Washa data yetu ya leo ameileta producer.
Amesemaje?
Producer ni mtu ambaye anaandaa.
Mtu wa uhakika.
Afu anataka kitu kiende.
Mtu wa facts producer.
Juu umeelewa eh? Lakini sasa alichonipa nikaona kama ananitia mimi matatizoni.
Taarifa yake sio?
Taarifa yenyewe ila mimi sasa.
Producer akakupa taarifa gani? Usizunguruke.
Kanipa taarifa lakini mimi sitoitumia.
Kwa sasa umepewa taarifa, kwa nini usiitumie?
Kasemaje? Ngoja kwanza, kasemaje?
Alisema kuna vitu alisema. Ila sasa hivi nataka kila mtu sasa anisikilize.
Ndio tunakusikiliza.
Saa mbovu nao kuna muda anasema ukweli. Kuna msichana anajulikana sana hapa Tanzania. Ana followers wengi, ni zaidi ya milioni 9.
Na nini?
Ni modo. Alipataga mtoto.
Ni video vixen.
Alikuwa video vixen na sasa kashatoka huko. Kwa mimi sasa sio hivyo.
So level zake tena.
Hata kama ni kwa video vixen lakini Dubai, Marekani.
Marekani huko.
Umeelewa eh?
Shaanza kumjua.
Mdada fulani hivi mzuri anabana nywele.
Kaenda hewa kidogo. Ana mashavu fulani ya juu.
Akivaa high heels. Akivaa high heels kenda hewani.
Ana mashavu fulani.
Akivaa ndala andunje.
Ndio.
Yeah. Alafu alipata mtoto wa kiume. Yule ana watoto wawili.
Ana watoto wangapi?
Si ndio yule alihangaika na madevu?
Wa kwanza wa kike. Sasa akapata, sasa katika kupata ile wa kiume afu kuna jamaa mmoja hapa alitoa ngoma ikaenda. Naye alipoa video vixen kwenye hiyo ngoma ya huyo jamaa. Udada akaenda akaenda akaenda, udada afupata mtoto hadi kwenye bio akaweka jina la yule jamaa. Sasa imekwenda imekwenda imekwenda. Unajua kuna wakali wa hizi kazi, afu kuna wanazuoni. Hao wote walikutanika kwa pamoja. Walivyokaa wakamwangalia yule mtoto. Jamaa naye akakubali mwanzo.
Huyu jamani mwanamuziki?
Jamaa mwanamuziki akakubali, ikaenda mpaka jina akampa.
Ndio ile hadi walienda mahakamani eh?
Kumbe nao unajua eh?
Walienda kuomba matunzo mahakamani.
Kumbe nao unajua eh?
Na hisi najaribu jaribu kuunga unga
Tunasutwa wawili sasa. Nishampata mwenzangu kusutwa naye.
Mimi bado.
Wewe bado. Sasa Dina walienda walienda walienda, wanazuoni na wakali wa town wakakaa, wakamwambia hebu tulia, muangalie masikio. Wakatoa masikio sio yake. Angalia mdomo. Wewe unasifika kwa mdomo. Angalia mdomo, sio wako.
Mbona ana mdomo wako?
Muangalie nyusi, sio zako.
Komwe.
Muangalie komwe.
Macho.
Maana wabongo wachagi komwe.
Unajua kuna komwe kijiko cha chai afu kuna kijiko cha chakula. Unajua vinatofautiana komwe, sema komwe hili mbona kijiko cha chai? Sio wewe. Muangalie matege, mbona matege kama mikono ya ndoo? Sio wako. Wakatulia. Walipomwangalia vizuri kiuno nini, wakasema huyu ni mtoto wa jamaa ambaye juzi juzi kafunga ndoa.
Si walisemaga wa Kenya, mwanamuziki wa Kenya.
Wamemtoa Jagwa, wamemtoa. Yule mtoto ni mwanamuziki wa Tanzania ambaye sio yule alimpa.
Yupo. Au sio?
Mwanamuziki wa Tanzania yule ndo mwanae, na ujamaa kaoa juzi na ndoa yake changa.
Mangi.
Usije tukamharibia ndoa yake changa.
Ndio, Mangi. Kwa Mangi akatana duka alikuwa na genge pembeni.
Alikuwa na duka na genge pembeni. Anauza ukwaju, pilipili na binzari.
Mangi. Mangi mbaya. Kwa anagusa nyanya, anagusa tikiti.
Sasa kingine watu wanachojiuliza, yule dada na yule jamaa mbona walikuwa waendani? Au alimtunuku tu? Kwa sababu uhakika upo.
Mna uhakika?
Ukitaka kujua uhakika upo, kule ile child support imekatwa. Kutoka kule.
Afu ajigusi kabisa.
Na watu wameshapotezea.
Na kweli na kule pia sio kumuona amepiga picha na mtoto.
Uone watu wamekaa kimya. Afu kule mama sasa ndo kasanuka. Mama kumbe naye alienda kwao.
Haelewi.
Kenda kutizama kwenye chungu.
Alafu yule bwana huwa ana mtindo kuwatembelea sana watoto wake.
Mama katizama kwenye chungu, aliangalia mboga kama kuku. Kumchungulia mbona kambale? Kuku kageuka kambale. Which is which? Kunguru kujisaidia kwenye manati.
Wewe una uhakika huyu ni mtoto wa Mangi kweli?
Kunguru kujisaidia kwenye manati ni bahati mbaya, sio kusudi.
Kwa hiyo inakuwaje sasa baba atakuwa nani?
Kule kakata child support, mama anahangaika sasa, alishasema wa huku.
Kwa hiyo baba nani sasa?
Mwisho mwisho alimwambia hivi, mimi namleta kama ndoa kuvunjika ivunjike. Kwenye ndoa kuna mpale.